Waswahili wanasema mtoto akililia wembe basi umpe umkate, ukishamkata ataelewa kwa nini ulikuwa unamkataza asiuguse huo wembe. Hii inakuja baada ya mwanetu Khaligraph Jones kutokea pale kipande cha 2 plus 254 yeye kudai ya kwamba yeye ni mnoma kuliko marapa wote na kusema ya kwamba kama kuna rapa kutokea Bongo anahisi yeye ni mnoma kuliko yeye, basi anampa masaa 24. So design kama marapa wa Bongo wamepewa masaa 24. Baada ya hiyo video kila mmoja kuipata, wakiwemo marapa wa Bongo na wasanii tu na macelebrity wa hapa nyumbani Tanzania, na kuona this is disrespectful. Sasa mwanetu, kwanza nianze na marapa ambao wamereact. Wa kwanza ni Rosa Ree, yeye alipost na kumwambia kwamba nasikia kuna mtu anataka kuvuka border, amejisahau kwamba mimi ndo best rapper in Africa. Huyo ni Rosa Ree amejibu hivyo. Lakini pia Lord Eyez naye pia akasema kwamba design kama mwanetu Khaligraph yeye hamweki hata kwenye ramani, atafute tu watu wengine. Mwingine pia ni mshikaji ambaye ni presenter lakini pia ni mtu wa hip hop, Adam Mchomvu. Kwa mujibu wa Adam, yeye aliona kama vile Khaligraph yeye tumshindanishe na kina Lunya na kina wengine, lakini hawa ma legend wetu tuachane nao. Sasa mwanetu Harmonize ndo ameenda kuleta taswira mpya ya hili sakata, kwa sababu Harmonize, kumbukwe, juzi kati walifanya collab na huyu mshikaji, ngoma inaitwa Kwame, na hii ngoma imefanikiwa kuchukua tuzo kwenye tuzo za East Africa People's Choice Awards, kama tunakumbuka EAEA. Ngoma hiyo imechukua tuzo kama collaboration bora. Sasa mshikaji amesema kupitia Insta story yake, Harmonize ameandika na kusema, "How I went so hard to give you the only award this year. Sikujua you can feel that big and disrespect my brothers. You really know all your rap inspiration is from the bro. Don't forget home. Unajua weusi wewe. What about your daddy, Professor JTZ? Your level is Lunya and Conboi, Country Boy, and still wanakukalisha. You can tell kupitia your collaboration. OG, relax. TZ hip hop, it's another level. Even we love 254 hip hop." Huyo ni Harmonize amejaribu kidogo kubonga na mshikaji wake kwamba amempa tuzo ngoma, yani mwaka huu tuzo pekee aliokuwa nayo Khaligraph ni tuzo ambayo imetokana na ngoma aliyofanya na Harmonize. So design kama Harmonize anatetea my brothers wa Bongo Tanzania. What you got? Wewe unafikiri Khaligraph Jones mkali kuliko marapa wote hapa Tanzania? Drop comment yako kwenye IG page yetu Lokoma TV. Drop comment yako kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV. El Nino, that's my name.